Bwana Yesu asifiwe sana. Habari ya saizi? Unajisikiaje kuwepo mahali hapa?
Mimi namshukuru Mungu kwa kunipa kibali cha kuwepo hapa. Ninaamini yote ni kwa ajili ya utukufu wake. Amen.
Tumekuwa tukikuona kwenye umahiri wako wa kuigiza, lakini pia umeendelea kutunza status kama mtumishi wa Mungu, na leo tumekuona hapa kwa ajili ya ibada ya kumwabudu Mungu. Natamani uzungumzie kidogo juu ya ibada ya wakati wa Mungu.
Well, jina la ibada linajieleza, wakati wa Mungu, majira na wakati wa Mungu. Mimi ninavyoamini kila siku ni wakati wa Mungu na nyakati zote ni nyakati za Mungu, lakini tunakuja tena kwenye ubinadamu. Binadamu atabaki kuwa binadamu. Ili kuendelea kuishi kuna mambo atakuwa anafanya, kuna mihangaiko, kuna hili na lile. Unaweza ukakuta watu wengine wanakuwa wanaishi huko sana kwenye utafutaji, kwenye nini, wanasahau hata kutoa muda kwa ajili ya Mungu. Lakini sisi watu wenye wokovu, ninaamini kila siku ni siku ya kumtanguliza Mungu, kuanza na Mungu na kumaliza na Mungu. Kwa hiyo wakati wote unatakiwa uwe wakati wa Mungu. Sasa inapotokea mtu ama mtumishi wa Mungu anapata maono kama haya, maana yake imefikia kipindi ambacho Mungu anatafuta nafsi zilizopotea, anatafuta nafsi ambazo bado hazipo karibu na yeye, kwa sababu Mungu wetu sisi anatupenda either way. Hata mvua baraka anawanyeshea wale walio wema na hata wabaya. Maana yake ni nini? Kwamba ibada kama hii itamgusa yule mwenye wokovu anayekuwa na Mungu wakati wote na muda wote, na hata yule ambaye kwa muda mchache huwa anadokoa dokoa labda kila Jumapili kwa kila Jumapili. Kwa maana hiyo inapotokea kwamba yanakuja maono kama haya na inatokea hili jambo linaenda mpaka msimu wa tatu, maana yake ni jambo la kirehema. Yaani Mungu anaturehemu. Hii ni rehema yake, ni kipindi ambacho anataka kutuonesha rehema yake. Sasa kama mtu unaona fursa kama hii alafu unaipuuzia, maana yake basi hata wakati ule wa neema kama hii unakupita kwa sababu ya utayari wa moyo wako, utayari wa roho yako, kwa sababu hata Mungu huwa anafanya na kutenda katika utayari. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu majira haya au wakati huu wa Mungu wa msimu wa tatu umenikuta nikiwa na utayari, na ndio maana niko hapa.
Amen.
Sifa na utukufu kwa Mungu.
Yes. Ya, umesema kwamba ni wakati wa Mungu season ya tatu, maanake ulikuwepo tangu ya kwanza. Na kwa maana hiyo ni kitu gani kikubwa ambacho huwa kinakuvutia zaidi kuwepo kwenye event za wakati wa Mungu?
Well, kama umenisikiza vizuri nimesema nashukuru Mungu kwa msimu huu wa tatu nimepata kibali cha kuwepo hapa.
Yes. Okay.
Na kama umenisikia vizuri pia nimesema kwa maono haya mpaka mtu kupata kibali maana yake utayari wa moyo, utayari wako wewe at that moment au season ya wakati wa Mungu.
Yes.
To be honest, mimi sikuwahi kujua kama kuna ibada hii ya wakati wa Mungu.
Okay. Wow.
Ila wakati wa Mungu season 3 niliona tu kwenye social media akiwa amepost Rehema. Nilivyoona tu ile post nilijikuta nasikia ndani kuwajibika katika hilo.
Okay.
Nikaichukua ile post mimi nikapanda nayo tu, nikaanza kutangaza kwamba watu wanatakiwa waamke kuhudhuria hii ibada bila kujua yani huwa inakuwaje, lakini nilijua kwamba hii ni fursa ya kupokea rehema na neema ya Mungu.
Inakuwaje? Yes.
Rehema baadaye akanipigia akaniambia, dadangu nilikuwa nataka kukushirikisha kuhusu hii, naomba umeniwahi. Nikamwambia mimi sijui. Akaniambia basi naomba tushirikiane na nini. Nikamwambia yani wala hata usingeniambia mimi ningekuwa pamoja na wewe mpaka mwisho. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, wakati huu wa Mungu season hii ya tatu imenikuta nikiwa katika nafasi yangu na utayari wa mimi kuweza kuhudhuria na kuwa mmoja kati ya wale ambao watapokea nguvu mpya na niseme kupokea new season ya maisha yangu.
Wow.
Yeah.